Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipende kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake mwingi katika maisha yetu. Unajua rafiki yangu, unapoona unamaliza siku moja alafu tena ukaanza siku nyingine, si kwa sababu ya ujanja au akili zetu, bali ni kwa sababu ya rehema za Mungu ni kuu katika maisha yetu. Nipende kutumia nafasi hii kuwaalika tena katika siku hii ya tano ambayo tuna mikutano mizuri inayosema ndani yako upo wito wako, upo wito ambao Bwana amekuita kwa ajili ya wito huo. Na ili uweze kuona wito huo, lazima Mungu awe rafiki yako. Na wale ambao zile karama na talanta zilizo ndani yao. Unapomchagua Bwana, zinainuka na kuleta utukufu kwa Bwana na maisha yaliyojaa baraka. Katika jioni ya leo, kwa wasomi wengi sana ambao wamesoma, tunafahamu historia kwamba baadhi ya nchi nyingi duniani, hasa zilizo katika bara la Afrika, ni nchi ambazo zilitawaliwa na watu kutoka mataifa ya nje. Tunaweza tukasema, tutumie tu neno linaloitwa ukoloni. Ni nchi ambazo zilitawaliwa, na wakati ambapo Waafrika tunatawaliwa na watu kutoka nje, tafsiri yake ni kwamba hatukuwa na uhuru wa kuamua mambo yetu. Na unajua, unapotawaliwa na mtu, tafsiri yake upo chini ya mamlaka ya yule anayekutawala. Na katika nchi nyingi za Afrika, wengi mnafahamu, zimetawaliwa mara nyingi sana. Na tukiachana na nchi nyingi, tukija katika nchi yetu ya Tanzania, kipindi hicho ikiitwa Tanganyika, nasi pia tulitawaliwa. Tulipotawaliwa, wapo Watanganyika ambao hawakukubaliana na sera za wakoloni, na kwa tafsiri hiyo zikaanza harakati za kudai uhuru. Na unajua zile harakati na Watanganyika walipoungana pamoja kwa kipindi hicho, tuliweza kupata mafanikio. Nchi yetu ikapata uhuru. Tunafahamu kwamba kila 9 Disemba ni siku ya kukumbuka uhuru. Kumbe tulitawaliwa, na baada ya kutawaliwa tukapata uhuru. Lakini je, baada ya kupata uhuru, je, huu uhuru uliwekewa mipaka? Au kwa sababu ni uhuru unaruhusiwa kuua? Je, kwa sababu ni uhuru unaruhusiwa kuiba? Kwa sababu ni uhuru unaruhusiwa kubaka? Ndugu mtazamaji na unayenisikiliza katika jioni ya leo, pamoja na kwamba tulipata uhuru, lakini ule uhuru uliwekewa mipaka. Kwa haraka sana watu wa Mungu waliokuwepo kipindi hicho wakakaa kwa mara ya kwanza kabisa katika ukumbi wa Karimjee pale Dar es Salaam, ikaanza kutengenezwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo huru, lakini ule uhuru una mipaka. Ngoja nikwambie, kila uhuru duniani una mipaka. Ni kweli upo huru, lakini ule uhuru umewekewa mipaka. Tukiachana na hayo, tukirudi katika historia ya Biblia, watu wengi mnafahamu historia ya wana wa Israeli kuingia utumwani kule Misri. Historia ni mtu mmoja aliyeitwa Yusufu, ambaye huyu Yusufu yeye aliuzwa na kaka yake. Alipouzwa kule Misri akawa mtumwa. Ni historia ndefu kidogo, kwa sababu ya muda sitaweza kuielezea, lakini wengi mnafahamu namna ambavyo Yusufu alipokuwa mtu mwema kwa baba yake, na Mungu akaweka karama ndani yake, kaka zake wakamchukia na wakapanga njama ya kumuua. Baadaye wakaona wasimuue, wampeleke wamuuze kwa Waishmailia. Unaposikia Waishmailia ni jamii ya Waarabu walionunua watumwa wa Kiebrania. Kwa hiyo Yusufu akapelekwa kule Misri. Alipopelekwa Misri akauzwa mnadani, akanadiwa, ndipo akanunuliwa na mtu mmoja anaitwa Potifa. Mnafahamu yaliyotokea wakati akiwa nyumbani kwa Potifa, ikaja kesi kwamba alijaribu kumbaka mke wa Potifa. Baadaye Yusufu akatupwa gerezani. Mnajua yaliyotendeka. Japo Yusufu aliwekwa gerezani, bado Mungu alikuwa pamoja naye. Ngoja nikwambie hiki usije ukasahau. Kuna mahali Mungu anaweza kuruhusu upite katika maisha yanayokuumiza, lakini ng'ambo ya maisha yanayokuumiza yako maisha yenye furaha na baraka. Wakati Yusufu akiwa gerezani, Ndipo Farao akaota ndoto, na baadaye aliyestahili kutafsiri ile ndoto alikuwa ni Yusufu. Yusufu akatafsiri ile ndoto, na kwa haraka Farao akamwambia Yusufu, wewe tangu sasa utakuwa waziri mkuu. Utasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 aya 41. Yusufu akawa waziri mkuu wa kwanza Mwebrania katika taifa la Misri. Na unajua ile ndoto iliyotafsiriwa, njaa ikatokea. Mara nyingi nchi ya Kanaani ilipata matukio ya njaa mara kwa mara. Kwa hiyo kule Kanaani njaa ikatokea. Ndipo Yakobo akasikia kwamba kule Misri kuna chakula. Yes, wakaenda, ndipo akakuta aliye waziri mkuu ni ndugu yao. Sasa ukishakuwa rafiki wa waziri, ukishakuwa ndugu na waziri mkuu, mambo yanaanza kwenda vizuri. Ndipo Yusufu hakuweka chuki, akawahamisha kaka zake na baba yake kutoka Kanaani, wakapewa eneo wakaishi Misri. Waebrania walikuwa na tabia moja, walikuwa na karama ya kuzaana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakazaana, wakawa wengi, wakajisahau kwamba wako nchi ya ugeni. Walipokuwa wengi wakazaana, Yusufu akafa, Farao akafa, wale ndugu zake wakafa. Baadaye historia ikabadilika, ndipo akainuka mfalme mpya. Katika Kutoka sura ile ya kwanza tunaona mfalme mpya anatawala. Ndipo anasema hawa wana wa Israeli ni wengi na tuwatendee kwa akili. Ndipo taifa la Israeli likaingizwa utumwani, wakanyang'anywa mali zao, wakanyang'anywa kila kitu, wakawa watumwa. Biblia inasema wakamlilia Mungu, wakalia sana, wakamsihi Mungu awakumbuke. Na Mungu siku zote ahadi zake ni za kweli. Anasema niite nami nitakuitikia. Walipomuita Mungu akasikia. Ndipo akazaliwa Musa. Musa ni naye pia historia yake ya kuzaliwa ni ndefu, muda hautoshi, lakini akaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Alipofika Misri, Farao akawa mgumu, yakatokea mapigo 10, mnafahamu. Pigo la mwisho likawa baya, ni kila mzaliwa katika wanadamu, wanyama alikufa. Farao akaandika hati ya uhuru. Ndipo wana wa Israeli wakatoka Misri kwenda Kanaani. Je, hawa wana wa Israeli Mungu amewakomboa kutoka utumwani? Ndiyo, walikuwa watumwa, hawakuwa na uhuru, hawakuwa na uwezo wa kujitawala. Sasa wapo huru. Je, huu uhuru uliwekewa mipaka? Mungu akamwambia Musa, sikiliza, ni kweli sasa mpo huru, njoo huku Sinai tuzungumze mawili matatu. Hebu tusome mazungumzo ya Mungu na Musa Kutoka 20 sura ile ya kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Ni kweli ulikuwa mtumwa, sasa upo huru, lakini usiwe na Mungu mwingine. Yes, usifike pale jangwani ukaona kajiwe kanang'aa ukasema haka ndiyo Mungu. Usifike mahali ukatoa heshima yangu kwa mtu mwingine. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Ndiyo, tupo huru, lakini anataka abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Jambo la pili akasema, usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho chini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anasema usifanye sanamu. Ndiyo, Sanamu ya kitu chochote usifanye sanamu. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mimi ndiye Mungu, tena nina wivu. Ngojeni niwaambie, kuwa na wivu ni sehemu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeolewa na mtu hana wivu. Akikukuta umesimama mahali fulani hatarisha, na kwambia ndo taabu. Hakuna shida na kati shida iko. Hana wivu na wewe. Sikiliza, ngoja nikwambie, wivu ni moja katika kanuni za upendo. Mungu anasema ana wivu kama jinsi ambavyo wewe ulivyo na wivu kwa yule unayempenda, Mungu naye ana wivu unapoabudu kisichokuwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao mna wivu endeleeni, lakini mpunguze spidi. Usilitaje bure jina la Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitajae jina lake bure. Mungu anasema usitaje jina la Mungu bure. Nini maana ya kutaja jina la Mungu bure? Kuna watu wanaapa kusimama kwenye kweli, kutumikia watu, lakini baadaye wanabadilisha viapo vyao na kutenda kinyume na kile walichoweka ahadi. Lakini kuna watu wanaapa. Hivi unajua kuna watu ni kweli amefanya kosa, lakini anaapa, haki ya Mungu sijafanya. Haki ya Mungu, hizi haki ya Mungu ni nyingi sana. Mungu anasema usitaje bure. Yes. Taja jina la Mungu kwa sababu. Taja jina la Mungu kwa sababu ambayo hata Mungu akitazama anajua hapa nimetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka aheshimiwe. Katiba yake usitaje bure. Amri inayofuata, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ni amri ya nne. Mungu anamwambia Musa, waambie waikumbuke Sabato. Hii amri ya nne tutakuja kuiangalia huko mbele. Endelea kuhudhuria, endelea kuhudhuria. Amri inayofuata, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katika amri zote, hii ndiyo amri yenye ahadi ya kuishi maisha marefu. Mheshimu baba yako. Leo hii watu wengi hawaheshimu wazazi. Toka umehamia Singida mjini, kutoka kule kijijini, ni mara ngapi unawakumbuka wazazi wako? Kuna mtu tu, yani maisha yake yote hana muda na wazazi wake. Lakini kuwaheshimu wazazi ni kujitakia maisha marefu. Mungu anasema waheshimu ili uishi maisha marefu. Watu wengi hawaheshimu wazazi. Yaani toka amejua tu kuvaa vizuri, toka amejua kutumia smartphone, basi wazazi hawanywi maji. Hawanywi maji kwa sababu wao wanajiona kwamba wanawazidi wazazi wao. Kuna watu waliobarikiwa hata kutuma vocha kwa baba shida. Shida. Kijana anaweza akadanganywa akatoa laki, lakini mzazi wake akampa 5,000. Akamwambia ikibidi unirudishie na chenji. Sikiliza, wazazi wana heshima kubwa. Ni amri iliyobeba ahadi, mheshimu. Hata kama mzazi hajui kuongea vizuri, ni mzazi wako. Sio umesoma umepata tu nini mnaita tu degree, mzazi wako anaongea kilugha Kiswahili hajui vizuri, hata kumtambulisha kwa rafiki zako unaona aibu. Ambia unajua huyu ndio dingi. Yaani kuna watu wanawaita wazazi wao dingi. Sasa haijulikani. Ngoja niwaambie, waheshimu wazazi. Alafu mama, huyu ndio mazangu huyu. Unajua, sikilizeni, ni amri iliyobeba ahadi. Mheshimu tu vile alivyo, ni baba yako, ni mama yako. Hebu semeni amina kwa hilo. Waheshimu wazazi. Amri inayofuata, Usiue. Sasa kwenye kuua kuna aina nyingi za uuaji. Aina ya kwanza ni kuchukua silaha na kuua. Mungu anasema usitoe uhai wa mtu. Aina ya pili ni binti amepata ujauzito na kutoa ujauzito. Hii ni dhambi ya kuua. Mungu anasema usiue. Aina ya nne, leo hii dunia inakumbwa na mahusiano ya jinsia moja. Huu ni uuaji, ni laana. Mungu anasema usiue. Kwa hiyo katika maelekezo Mungu anamwambia Musa usiue, usiue. Amri inayofuata usizini, usizini. Tosheka na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunza vizuri mke wako apendeze. Hapo ndipo umalizie mahitaji yako, maana ni wa kwako. Kuna watu wengine nimesikia amina kubwa, Bwana awabariki. Kuna watu wengine ni bahili kutunza wake, bahili. Mwanamke havai vizuri, anaogea sabuni zile zinaitwa kwanja, hata anukii vizuri. Sasa huyu ndume akikutana na mke wa mtu anatunzwa vizuri, mwanaume wa watu anajitungua, ananua nguo za maana, anaanza kumwambia unajua shemeji, nataka nije kwa kumwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes, tunza mke wako. Yes, mtunze tu, atapendeza. Atapendeza na atakubariki wewe mwenyewe. Kwa hiyo usizini. Na wale ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, uwe mwaminifu, Bwana atakutendea. Usikutane na vijana wa siku hizi. Wako vijana wanavaa tai, kinyonga tai ndefu hapa, akisimama hapa akiongea na wewe anasema, hey, jamani huyu ndio mwenye. Afu siku mbili tatu akamwambia sasa, wewe mwambie hapa hatuuziani mbuzi, hapa unazungumza na mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usizini, usiibe. Wizi, wizi nao ni aina nyingi. Kama mtu unayempenda Mungu usiibe. Ukisongesha Vodacom walipe songesha yao, usitupe line. Wizi. Ukijipiga tafu hakikisha umelipa. Ile nivushe ya Tigo lipa, usiibe. Kuna watu wanasongesha afu wanatupa line. Huo nao ni wizi. Mungu anasema usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo. Kuna watu ni waongo mpaka wenyewe wanajishangaa. Yaani kuna watu akikupangilia maneno anasema Kristo wa neema yote imbisha moyo wangu. Mungu anasema usishuhudie uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho nani jirani yako. Usitamani mke wake, na pia mke usitamani mume wa jirani yako. Viko 50-50 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona kwa Yusufu? Sometimes mnaangaliaga tu wanaume, hata kuna sometimes kuna mambo hayajakaa vizuri sehemu. Mungu anasema usitamani. Na kama jirani yako ana maendeleo, mfuate kwa lengo la kujifunza, sio kutamani. Mwambie rafiki yangu, naona umefanikiwa sana, natamani niwe kama wewe. Ulitumia njia gani? Ulipitia wapi? Kwa hiyo huyo atakuelekeza vizuri. Sasa kuna kitu nataka tukitazame. Hizi ni amri 10. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waishi kwa hizi kanuni nilizowapatia. Sasa yakapatikana makundi manne. Kundi la kwanza wakasema amri 10 za Mungu zipo, zitaendelea kuwepo, zitadumu hata milele. Kundi la pili wakasema zipo lakini zikafanyiwa correction. Kundi la tatu wakasema zipo lakini zimebaki mbili. Kundi la mwisho likasema hapana, tuko chini ya neema, yote yalikwisha pale Calvary. Sasa swali la msingi, je, hizi amri 10 za Mungu alichoondoa Yesu msalabani ni nini?
Siku ile ya kama sio ya kwanza ni ya pili, wakati tunazindua mikutano hii, niliwaambia Yesu alipokufa pale msalabani alimwaga damu. Kilichoondoka pale msalabani ni lile agano la damu ya wanyama, akaleta agano la damu yake. Utasoma Lawi 5:5, dhambi ilisamehewa kwa damu ya mnyama. Lakini Yesu alipokuja, leo hatuchinji tena wanyama. Yohana 1:29, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anaichukuaje? Mathayo 26:26 hadi 28 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, kuleni, huu ndio mwili wangu. Akakichukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alicholeta ni damu yake inayotusafisha na kututakasa. Ili dhambi iwepo, lazima iwepo sheria inayoonyesha dhambi. Sikiliza, amri 10 za Mungu haziondoi dhambi, ila zinakuonyesha dhambi yako. Ni sawa na mtu aliyejitazama kwenye kioo. Kile kioo hakina mamlaka ya kukusafisha uso wako, lakini kinakuelekeza katafute maji unawe. Anayesafisha, anayeondoa dhambi ni Yesu, na Yesu anaondoa dhambi kwa damu yake. Kwa hiyo ili damu ya Yesu iwe ya thamani, lazima iwepo sheria. Ukigundua umetenda dhambi, nini kinakuonyesha? Ni sheria ya Mungu. Unakwenda kwenye damu ya Yesu, inakusafisha. Sikiliza, Mungu ili atuhukumu ile siku ya mwisho, lazima iwepo sheria, kwa sababu haiwezekani Mungu aniambie tunaenda motoni bila sababu. Lazima anipe sababu. Nilipatia maelekezo yangu, uliyavunja. Yapi nilivunja? Na nitatazama. Na Biblia inasema tutakapokuwa tunaenda motoni, tutaenda tukiimba ni za kweli na za haki amri za sheria zako. Unajua tutahukumiwa. Hata we rafiki yangu unayekwenda motoni utaenda ukiimba, hapa kweli naipata haki yangu. Kwa amri za Mungu zipo. Ili dhambi iwepo, lazima sheria iwepo. Sikiliza, katika kitabu kile cha Injili ya Marko sura ile ya 12. Injili ya Marko sura ile ya 12. Soma nami katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 12 na ule mstari wa 28 inasema, na mmojawapo waandishi akafika akamwambia akisema naye akatambua ya kuwa amemjibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, pende Bwana Mungu wako. Pende Bwana Mungu wako. Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna watu wanasema Yesu alipokuja aliondoa zile nyingine zikabaki mbili. Ya kwanza ni kumpenda Mungu, ya pili ni kumpenda jirani. Unajua Yesu amezungumza amri mbili, lakini amezungumza amri 10 ndani ya amri mbili. Kivipi? Ukimpenda Mungu wako hutataja jina lake bure. Ukimpenda Mungu wako hutaabudu sanamu. Ukimpenda Mungu wako hutaivunja siku ya ibada. Hizi amri nne, siku ya Sabato. Hizi amri nne Yesu akazitaja kwa neno moja, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Na hizi nyingine zinamhusu mtu na jirani yake. Ukimpenda hutamwibia, hutazini naye, Hutamuua, hutamshuhudia uongo, hutatamani chochote alicho nacho. Hizi amri Yesu akazitaja kwa neno moja, mpende jirani yako kwa moyo wako wote. Lakini kimsingi bado ametaja amri zile zile 10. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 13 mstari wa 9 inasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi amri Mungu akamwambia Musa, sasa mpo huru, lakini mtazishika na kuziheshimu. Katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 mstari ule wa 8, Biblia inasema, lakini mkitizama ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Ngoja niwaambie wapendwa, amri na sheria ya Mungu i hai na itabaki kuwa hai. Ndiyo Isaya sura ile ya 40 mstari wa 8 inasema, majani yakauka, ua la nyauka, lakini neno la Mungu litasimama milele. Haleluya! Mungu anatamani maisha yako yabarikiwe. Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Kama unampenda Yesu, shika amri, shika amri zake. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ngoja niwaambie katika jioni ya leo, upendo unaendana na kushika amri au matendo yanayoonyesha upendo. Sikilizeni wanaume wenzangu, mke wako akikwambia anakupenda, lakini ukirudi umejichokea, hakupokei, hana habari na wewe, ndio kwanza yuko kwenye mitandao ya kijamii, halafu maneno ni mengi, misamiati mirefu, liko tatizo. Shuka magotini, mwambie Bwana ingilia kati. Bwana asifiwe. Unajua siku zote upendo unaendana na matendo. Sikiliza Zaburi 119 aya ya 16 inasema, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Haleluya. Usilisahau neno la Mungu katika maisha yako. Napoelekea kumalizia katika jioni ya leo, Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kama utashika amri nyingine. Wakasema hii ya Sabato, hii Bwana pale Kalvari alipita. Au kasema ngoja tu, hii ya sanamu sio muhimu sana, hizi nyingine yeye aliyeziweka, japokuwa hukuzini, lakini hujaheshimu amri ya 4, umekuwa mvunja sheria. Kwani aliyeiba kuku ya shilingi 5,000 na aliyeua mtu wote si wapo Segerea? Ukienda Segerea unamkuta, wewe kosa lako, mimi bana niliiba kuku, wewe mimi nilifanya mauaji. Wote wamevunja sheria, na wanaowekwa ndani sio kwamba wamevunja katiba yote ya nchi, wamevunja kipengele na sehemu ya katiba. Ngoja nikwambie, hii itakusaidia. Amri za Mungu zi hai, zitabaki kuwa hai, maana zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Hili neno la Mungu li hai, amri zake zi hai. Je, kuna uhuru usiokuwa na mipaka? Hapana, kila uhuru na mipaka. Haleluya. Haiwezekani hata pale nyumbani kwako unazo sheria. Haiwezekani baba aamke kumfungulia mtoto mlango amerudi saa 6 za usiku. By the way, kama yuko baba kama huyu ambaye kila siku anamfungulia mtoto wake na hakuna sheria, anakuja muda wowote, mwanangu nakuja kufungua, anamfungulia hata amuulizi ulikuwa wapi. Kesho tena hivyo hivyo. Ukikuta mzazi kama huyu, huenda akili zina mafuta taa. Lakini lazima iwepo sheria kwamba hapa nyumbani mwisho saa 2. Na ngoja nikuambie hili, usije ukasahau. Mungu Ameweka kipimo cha upendo katika kuzishika, kuzitii amri zake. Katika usiku huu wa leo, wangapi wanasema, Bwana nisaidie nishike neno lako, Bwana nisaidie nishike sheria yako? Punga mikono. Bwana wabariki sana. Nyie ni watu wa maana. Mpendwa mtazamaji, nami natoa wito kwa ajili yako. Ikiwa bado hujachagua kuzishika, kuziheshimu amri za Mungu, sikilizeni, Yesu ndiye anasafisha dhambi, lakini amri zinakuonyesha ni wapi ulipojikwaa ili urekebishe mambo yako. Katika jioni hii ya leo au usiku huu wa leo, chagua kuzitii na kuziheshimu amri za Mungu. Utabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mungu awabariki mnapokusudia kuzishika na kuzitii amri za Mungu. Karibuni waimbaji, na Mungu awabariki sana.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako. Tumejawa na uovu mwingi, tunakuja utusafishe. Tumetanga mbali nawe Bwana, mioyo yetu imejawa giza. Twahitaji msamaha wako ili tuanze mwanzo mpya. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako. Tumejawa na uovu mwingi, tunakuja utusafishe. Tumetanga mbali nawe Bwana, mioyo yetu imejawa giza. Twahitaji msamaha wako ili tuanze mwanzo mpya.
Nawalika tusimame popote ulipo, simama pamoja nami.
Tupe nguvu ya kushinda dhambi kwa damu ya Mwana-Kondoo inayoweza kututakasa na kutuweka huru. Tupe nguvu ya kushinda dhambi kwa damu ya Mwana-Kondoo inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
Ikiwa jioni ya leo unatamani kumpa Yesu maisha yako, unamwambia Yesu, nataka nizishike amri zako, nataka nifanane na wewe, nataka niwe wako daima. Unataka Yesu abadili maisha yako, zile baraka ziambatane pamoja nawe. Bado hujampa Yesu maisha yako.
Twajiweka mikononi mwako, utufanye vyombo vyako, tutumie jinsi upendavyo kuifanya kazi yako.
Hebu fanya tafakari moyoni mwako. Fanya tafakari moyoni mwako. Jua kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anataka ufanye maamuzi. Maamuzi yako yataleta baraka na ushindi.
Tupe Roho wako Mtakatifu ili akae ndani yetu.
Maamuzi yako yataleta tumaini jipya kwenye maisha yako. Yapo magonjwa mengine yatapona kwa kujitoa kwako kwa Yesu.
Bila wewe hatuwezi kamwe, twahitaji msaada wako.
Ziko changamoto zingine zitakoma kwa kuwa unamshika Mungu katika maisha yako.
Twajiweka mikononi mwako, utufanye vyombo vyako, tutumie jinsi upendavyo kuifanya kazi yako.
Katika masaa haya, acha Yesu abadili maisha yako. Acha Yesu alete tumaini jipya ndani yako.
Tupe Roho wako Mtakatifu ili akae ndani yetu.
Acha Yesu aumbe upya imani ndani ya moyo wako. Katika masaa haya, fanya tafakari moyoni.
Bila wewe hatuwezi kamwe, twahitaji msaada wako.
Ni wapi ambapo hujafanya maamuzi? Halafu fanya maamuzi.
Tupe nguvu ya kushinda
Mungu atakupa nguvu.
ya kushinda hata dhambi.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
Yes, sina shaka Yesu atakushindia kila dhambi, atakutakasa, atakuweka huru zaidi.
Tupe nguvu ya kushinda dhambi kwa damu ya Mwana-Kondoo inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
Katika siku hii ya leo, natamani ufanye maamuzi. Wakati waimbaji wanaendelea, sema na nafsi yako: baba yangu, mama yangu, rafiki yangu, wewe ambaye uko mahali popote unatutazama, tuma mahitaji yako kupitia namba ambayo umepewa, tutakuombea. Lakini kama unataka kufanya maamuzi, fanya maamuzi, kwa kuwa Mungu ni mlinzi wetu, yeye ni faraja yetu, kwa damu yake atatusafisha,
Tupe nguvu ya kushinda dhambi kwa damu ya Mwana-Kondoo inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
anaweza kututakasa.
Inayoweza kututakasa na kutuweka huru. Inayoweza kututakasa na kutuweka huru. Inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
Bwana wabariki sana waimbaji,
Inayoweza kututakasa na kutuweka huru.
asanteni sana. Niombe wewe uliyesimama na jirani yako kwa upendo, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, tazame jirani yako. Najua huyo pia katika lile jiji, muulize, umebatizwa? Rudia, umebatizwa? Muulize tena, umebatizwa? Kama amekwambia bado, njoo wote wawili hapa nakuja kuomba. Njoo naye, sogea naye. Yes, sogea naye, sogea naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye hapa. Roho wa Mungu yuko hapa, atawabariki. Nguvu za Mungu ziko hapa. Njoo naye, sogea naye hapa mbele. Kijana ambaye amekwambia bado, msindikize, msindikize. Njoo naye, njoo naye. Kama amesema bado, mshike mkono uje naye hapa. Mshike mkono uje naye hapa. Kama amesema bado, na kweli umesikia bado, msindikize. Hata kama ulijitoa jana, ulijitoa juzi, ulijitoa majuzi, lakini uko hapa, njoo tukuombee. Njoo. Piga hatua. Haijalishi umejitoa mara ngapi, njoo. Hata leo njoo. Kadri unavyojitoa kusogea hapa mbele, ndivyo unavyosogea karibu na upendo wa Mungu zaidi. Sogea, tukomboe muda, tukomboe muda. Sogea hapa mbele. Roho wa Mungu anasema yuko mtu mmoja ambaye anasita. Usisite, usisite rafiki yangu. Usisite, sogea. Njoo, mtazame Yesu. Usimtazame jirani yako. Hata sisi tulifanya maamuzi kama wewe. Tulisogea mbele kama ninavyokuita hivi. Na mimi niliitwa na nilisogea. Hebu na wewe sogea mbele katika jioni ya leo. Ndani yako upo wito wako. Ikiwa utajitoa, Mungu atakubariki. Lakini ziko kadi maalum, nafikiri zitaandaliwa vizuri. Unajua kusogea mbele nako pia ni kipaji. Asante baba, asante baba. Asante sana mzee unapomsindikiza. Asante sana kijana mwenzangu. Mungu akuandae kuwa hata mhubiri mkubwa atakayemtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Watu wanaofanya maamuzi hivi, hawa ndio watu wanaotenda makubwa. Nani mwingine yuko mahali anasema hapana, siwezi kurudi nyumbani bila kujitoa? Njoo, njoo. Asante, asante. Sogea mbele, sogea mbele. Usijali, usijali, usimtazame mwanadamu. Lakini kama umeogopa, ziko kadi maalum. Nadhani tutaandaa mazingira kwa kesho. Nafikiri kama ni kwaya watakuwa na hizo kadi kwa ajili ya kuwapatia watu kadi hizo. Mungu awabariki. Wakati huu ni waalike wachungaji. Pastor Kiberiti ataanza kuomba, mchungaji wetu wa mtaa atamaliza kwa kutamka baraka.
Niwakaribishe sasa wale wanaosema nataka Mungu anibariki, biashara zangu, afya yangu, mambo yangu hayaendi vizuri, lakini kwa baraka za hawa watumishi wa Mungu lolote watakaloomba Bwana atafanya. Na sogea mbele, sogea mbele, njoo mbele. Asanteni mashujaa wa imani, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Niendelee kuwakaribisha. Bado yako masomo yabadilishayo maisha yako, yako masomo yatakayoleta asubuhi njema katika maisha yako. Na nitaomba waimbaji, tutabaki baada ya semina hizi kwa ajili ya kuomba pamoja pia kwa ajili ya mkutano huu. Karibuni watumishi wa Mungu, mkisogea hapa kwenye kamera itakuwa vizuri, kwa sababu tunawaombea na watazamaji wetu ambao wanatutazama wakiwa sehemu mbalimbali. Karibu Ijumaa ya kesho uje tena, liko neno kwa ajili yako. Karibuni.
Basi mtazamaji wa Mahubiri TV, unaweza kufumba macho hapo ulipo, na tulioko hapa tunaweza kufumba macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa neno ambalo umelileta ya kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Leo umetuonyesha habari ya amri 10 ambazo ni tabia yako zinazotuongoza kuishi kwa amani katika maisha haya, lakini pia zikituandaa kwa ajili ya maisha ya milele. Utusaidie neno hili lililosemwa, kila aliyelisikia, yuko ambaye anatamani kuanzia leo aanze kuishi kulingana na amri zako 10, maana ndiyo tabia yako. Huenda yuko katika kutazama kupitia Mahubiri TV. Naomba Bwana, yeyote yule ambaye anaonyesha nia ya kuzitii amri zako, wewe kwa kuwa uko tayari kutusaidia, ninaomba ukatusaidie kwa utukufu wa jina lako. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule. Wengine wako katika vifungo vya shetani, kuna tabia ambazo zinawanyima amani, wanatamani kuondokana na hizo tabia, maana wamekuwa wavunjifu wa amri zako. Bwana ukaweze kuwasaidia. Asante kwa sababu somo la leo litakuwa na msaada kwetu na litatutia nguvu. Sasa tunaomba kwa ajili ya hawa ambao wamejitoa. Yuko mmoja ambaye amepiga hatua, yuko tayari kwa ajili ya ubatizo. Huenda na kuna wengine watajaza zile kadi. Bwana ukawasaidie. Tunaomba jioni ya leo ikawe njema kwetu, na kila aliyetazama mahubiri haya na kusikiliza akabarikiwe sana. Na mtumishi wako anapoenda kuomba, endelea kusikia maombi yetu na ukatupe mibaraka mingi tunapotoka hapa, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana jioni ya leo. Sisi wote watizamaji na wasikilizaji katika vipindi hivi tumebarikiwa sana kwa somo la leo.
Amen.
Somo ambalo limetuambia juu ya amri zako, jinsi unavyotaka sisi tuishi, jinsi unavyotaka sisi tuenende. Tumeelewa vizuri sana, jina lako litukuzwe. Na sasa tunakuomba utusaidie tuweze kuishi sawasawa na maelekezo yako. Kama kuna watu bado wanaua, wastopishe haraka.
Amina.
Kama kuna watu bado wanaiba, wastopishe haraka.
Amina.
Kama kuna watu bado wanazini, wastopishe haraka.
Amina.
Kama kuna watu ambao hawaheshimu wazazi, wastopishe haraka.
Amina.
Kama kuna watu wanaabudu miungu mingine, wasitopishe haraka.
Amina.
Kama kuna watu ambao hawaendi kanisani, wasitopishe haraka, waende sawasawa na maelekezo yako.
Amina.
Na watazamaji wote popote pale walipo, kupitia neno lako hili, kupitia fundisho lako hili, wafanye maamuzi kama walivyofanya hawa ambao wako mbele yetu katika jioni ya leo.
Amina.
Na wowote pale walipo utafanya hivyo hivyo, kwa sababu tumekuomba na kuamini katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, Bwana akubariki. Jiunge nasi tena kesho ikiwa ni siku ya sita katika miendelezo ya mikutano hii. Ndani yako upo wito wako. Bwana wabariki wale mliofika katika viwanja hivi. Karibuni tena kesho, alika wageni, ndugu, jamaa na marafiki. Asanteni na usiku mwema.
Unyakae 2022.
Ndani yako upo wito wako. Ndani yako upo wito wako.
Ndani Tena na kuwakaribisha tena kwa siku nyingine ya kesho, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kupitia chaneli ya Mahubiri TV.
Naam, tunawashukuru wote ambao mmeweza kuhudhuria katika siku ya leo na kufuatilia mahubiri haya. Mungu awabariki sana. Tunafahamu na tunatambua uwepo wenu kwa kuwa mnaendelea kufuatilia mahubiri haya, na Mungu aendelee kuwabariki watu kutoka Saudi Arabia, watu kutoka Oman, watu kutoka Dar es Salaam pamoja na Mwanza, Geita. Wote tunatambua uwepo wenu na tunatambua mchango wenu kwa ajili ya kufuatilia mahubiri haya, na Mungu awabariki.
Pia ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahubiri TV, kumbuka kucomment, kulike na kushare katika peji yetu hii ya Mahubiri TV. Lakini pia nipende kwa mwenzangu hapa aweze kuwakumbusha ile namba ambayo kama una shida unaweza kututumia comment zozote, utatuma kwa namba zifuatazo kwako rafiki yangu.
Unaweza ukatumia ujumbe wowote kupitia namba ifuatayo ambayo ni 0764437102, 0764437102.
Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina.
Karibuni kesho.
Kwako mtangazaji, naitwa Jafet Tweve pamoja na wenzangu
Naitwa Feliciana Mafuwe.
Emmanuel Matulanya.
Uwe na usiku mwema.
Tumesikia